For giving me this opportunity to stand before you. Akanichagua akasema kwamba siku hii ya leo mimi ndiye nitakayewapea neno la siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Sio kwa nguvu zangu, sio ni kwa sababu najua, lakini ni neema tu. Bwana asifiwe. Ni neema tu ambayo iko juu yangu. Mungu amenipea nafasi hiyo ili niweze kuzungumza na mmoja na wawili na nyinyi nyote siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Ninamrudishia tena mara nyingine shukurani. Amekuwa kimbilio langu, amekuwa ni msaada wangu wa karibu, amekuwa ni tegemeo langu. Siku hii ya leo ninamrudishia shukurani, maana ameniwezesha mimi kuwa hai siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Amenipa uwezo wa kupumua, wa kutembea, wa kumsifu hapa mbele, wa kuimba, na ninamrudishia shukurani maana ni uweza wake ambao amenipa siku hii ya leo ili nikaweze kufanya hivyo vyote katika nyumba yake siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona pastor anaambia watu wa dance, kama kungekuwa na zawadi inayopeanwa, sijui ni nani angepewa zawadi hiyo. Bwana asifiwe. Ukiambiwa ukatike, udance, usifu, inua mikono, uweze kufanya hayo yote, kwa maana kuna wengi sana wangetamani kufanya vile lakini hawawezi. Bwana asifiwe. Wangetamani kuruka, wangetamani kusifu, wangetamani hata tu kutembea, wengine hata hawaongei. Bwana asifiwe. Lakini mimi na wewe Mungu ametuwezesha siku hii ya leo kukuwa na nafasi hiyo, nafasi nzuri ya kufika katika nyumbani mwake siku hii ya leo na kupewa nafasi ya kumwabudu siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo nimewakaribisha mara nyingine tena katika nyumba ya Bwana. Mujisikie muko mahali pazuri, mujisikie hamuja waste time. Bwana asifiwe. Ujisikie utatoka mahala hapa jinsi ulivyoingia. Bwana asifiwe. This morning I want to talk about seeking God. Kumtafuta Mungu. Seeking God. Nilihisi tu kwamba leo niwezeshwe kuongea kuhusu kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kumtafuta Mungu ni kutafuta time, kutafuta wakati naye kila wakati, ile nafasi ambayo unapata kidogo, ile nafasi ambayo umepatiwa na Mwenyezi Mungu, unamtafuta usiku na mchana. Bwana asifiwe. Seeking God is always finding time with him. Praise God. Finding time wherever you are, where you are, whether you are at home, whether you are working, whether you are traveling, whether you are anywhere, you just find time to seek God. Praise the Lord. Kumtafuta kila wakati, kila namna yoyote ile, maana alituumba sisi tuweze kumtafuta kila wakati. Bwana asifiwe. Maana sisi is a result of him. Praise God. We are a result of God. So we ought to seek him, find time with him, discover him. Tumtafute. Musa akasema kwamba I want to know you more. Praise God. Musa akamwambia Mungu, I want to know you more. Bwana asifiwe. Mwimbaji mwingine akasema kwamba, alisema hivi kwamba wewe ni zaidi ya jinsi nilivyoambiwa juu yako. Bwana asifiwe. Akasema kwamba wewe ni zaidi ya jinsi mimi nilivyoambiwa juu yako. Huenda ikawa aliambiwa kidogo tu kuhusu Mungu. Bwana asifiwe. Sasa akakuja aka find out more kuhusu Mungu. Bwana asifiwe. Ina maana kwamba alimtafuta Mungu na akajua kwamba vile mimi nilivyoambiwa kumuhusu huyu Mungu si vile nilivyo find out. Bwana asifiwe. Kwa maana kwamba alichukua muda wake na wakati wake kumtafuta Mungu siku za maisha yake, na akajua kwamba Kidogo kuhusu huyu Mungu. Kwa hivyo jinsi mimi ninavyojua si vile nilivyoambiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunafaa kila siku kumtafuta Mungu, tumjue zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Na hatuwezi tukamjua Mungu zaidi na zaidi tusipomtafuta. Bwana asifiwe. Usipomtafuta Mungu hauwezi ukampata. Bwana asifiwe. Usipomtafuta hauwezi ukakutana na yeye, hauwezi ukapitana naye popote. Bwana asifiwe. You seek God for you to be able to find him. Praise the Lord. The Bible says that when you seek me, you shall find me. Bwana asifiwe. Amekupa matumaini, amekupa yani assurance that when you seek me, you will definitely find me. Bwana asifiwe. Kuna wakati mmoja nilisema kwamba ukiwa uko na shida kwako, Bwana asifiwe, ukiwa labda mwizi amekuja kwako ama umevamiwa, Bwana asifiwe, kabla haujaenda kwa police station, polisi hawezi kuja kwako. Bwana asifiwe. Polisi hawezi kuja kuknock kwako nyumbani akakwambia, tafadhali mpendwa, nimehisi ndani ya moyo wangu ama tumehisi kama police station kwamba wewe una shida. Bwana asifiwe. Hawawezi wakakuja kukutafuta, ama akuje baadaye, ama akuje tu kawaida, haujaibiwa, haujafanyiwa chochote, akuje kwako akwambie, I feel like there is somebody coming to steal from you. Polisi akuje akwambie, I'm just checking on you mpendwa, mimi ni mtumishi wa serikali, I'm just checking up on you to see if there is something wrong. Kama kuna mtu amefanya jambo lolote kwako, kama kuna mtu amekuchokoza, polisi hawezi akafanya hivyo. Ni wewe ukiwa na shida utembee moja kwa moja mpaka police station, wakuulize unataka aje, uwaambie mimi niko na shida, wakwambie uko na shida gani, uwaelezee shida yako, kisha waandamane na wewe kwako, ama wakueleze jinsi utakavyofanya, ama wakuambie jinsi wao watakavyokusaidia kwa tatizo lako. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi yake. Bwana asifiwe. Ukiwa na shida, ukiwa unataka akusaidie, ukiwa unataka atembee pamoja na wewe, ukiwa unataka ainue familia yako, ukiwa unataka watoto wako wasome vizuri, ama unataka huduma yako iende mbele, tafuta Mungu mpendwa. Bwana asifiwe. Mtafute yeye kila wakati, usimtafute nusunusu. Bwana asifiwe. Umtafute nyakati zote kwa wakati wote. Biblia inasema kwamba the Lord says that I am on a hill, ako somewhere on a hilltop. Praise God. Waiting to hear your case for him to be able to respond to you. Praise the Lord. Anasema kwamba yeye amekaa hapo haoni mkija. Bwana asifiwe. Anasema yeye amekaa somewhere on a hilltop waiting for you to come to him and tell him, my enemies have overtaken me. Praise the Lord. And tell him, my enemies are laughing at me. My problems have overtaken my life. Please God, help me today. Yeye anangoja uje umwambie, lakini usipokuja kumwambia shida zako, atajua kwamba wewe uko salama. Bwana asifiwe. Atajua kwamba wewe uko sawa, wacha ashughulike na wale ambao wanalia. Bwana asifiwe. Atajua kwamba wewe uko sawa, wewe hauna shida yoyote, wewe uko sawa, you are okay, everything you have it, everything you are enjoying. Wacha mimi nishughulike na hawa ambao wanalia kila siku, wakimwambia Bwana njoo, Bwana mimi niko na shida, mimi ninatafuta pesa sioni, mimi huduma yangu watu wananifinyilia, mimi familia yangu inanikataa. Bwana kuja ukatatue shida zangu. Bwana asifiwe. We are going to read from the book of Matthew chapter number 7 verse 7 to 11.
Yes.
Ask It will be given to you.
Mm.
Seek and you will find.
Yes.
Knock and the door will be opened to you. And to him who knocks, the door will be opened.
Yes.
Which of you, if his son asks for bread, will give him a stone?
Never.
Or if he asks for fish, will give him a snake?
Yes. Never.
If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him?
Yes. Yes.
So in everything, do to others what you... Nilikuwa nifike verse 11. If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him? Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba ask and it will be given to you.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata pale nyumbani mtoto wako akiwa na shida, asipoongea shida hiyo, wewe mzazi, you are not a prophet.
Yes.
You are not a prophetess. You cannot know what your child wants. Not unless he or she comes to you and tell you, Daddy, I have a problem. Mommy, I'm feeling this.
Yes.
Daddy, I want this. Huyu amenichokoza, yule hanitaki. Ukishaongea hivyo, then mzazi wako atajua yenyewe mtoto wangu ana shida. Kwa hivyo nafaa kuchukua hatua immediately. Praise the Lord. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia, ask and it will be given to you.
Amen.
Kwa hivyo mpaka na waleo hatujauliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka na waleo bado hatujauliza Mungu ni nini hicho tunataka katika maisha yetu. Hatujamuuliza Mungu ni nini hicho tunataka katika huduma hii. Bwana asifiwe. Hatujauliza Mungu ni nini hiyo ninataka katika maisha ya watoto wangu. Ni nini hiyo ninataka katika ndoa yangu, katika shughuli zangu za kila siku.
Yes.
Mungu, ni nini hiyo ninataka ukanisaidie?
Yes.
Kwa hivyo wapendwa, tuwe watu wa kuuliza Mungu. Na ukiwa wewe ni mtu ambaye haujishirikishi katika ibada ama haujihusishi na watu ambao wanamtafuta Mungu, wewe umekaa tu pale nyumbani, unakaa tu asubuhi inafika, jioni, asubuhi, jioni, hata hautakumbuka unafaa umuulize Mungu kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautakumbuka you need something. Even if you will remember that you need something, you will not remember that God is the one who gives.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Utakumbuka, yes, I have a problem. Utakumbuka I need something. But you will not remember that it is God who gives. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema kwamba ask and it shall be given unto you. Praise the Lord.
Amen.
Ukamuulize Mungu ni nini hiyo unataka katika maisha yako.
Yo.
Ukamuulize Mungu ni nini hiyo unataka uachieve katika maisha yako.
Yes.
Unataka watoto wako wakuwe akina nani in future?
Yes.
Do you want your destiny to be accomplished? Do you want your life to change for the better?
Yes.
Then you have to ask God. Praise the Lord. You really have to take a step and ask God what you want him to do for you today.
Amen. Yes.
Praise the Lord. And the Bible continues and says, it says, seek and you will find.
Amen. Yes.
Kwamba ukatafute na ukapate. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitafuta hauwezi ukakosa kupata. Bwana asifiwe.
Amen.
When you seek you shall always find. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna vile wewe ni mwanafunzi katika shule, unatia bidii, unasoma usiku na mchana, you give yourself extra time, you pray, you go to your teachers to ask questions, you ask your fellow students questions, you revise on your past papers, alafu ushindwe kupita mtihani. Praise the Lord. Hauwezi ukafail mtihani ukiwa wewe ni mtu ambaye unatafuta kujua ni nini hiki tunafundishwa shuleni ama ni nini hiki maswali inatoka wapi. Praise the Lord. Ni nini hii wanauliza? Bwana asifiwe. Ni nini hii wanajaribu kuniuliza mimi?
Amen.
Nimesoma ama bado? Na kama sijasoma, nani anajua? Bwana asifiwe. Ukiwa tu wewe ni wa kukaa tu, hauwezi ukapata kile unachotafuta.
Yes.
Bwana asifiwe. Hauwezi ukapata ama hicho kitu hakiwezi kikakutafuta wewe. Bwana asifiwe. Ni wewe na uwezo wako na bidii yako itakayo kusababisha wewe upate kile unachotafuta. Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa tunafanya hivyo shuleni. Ukiwa candidate unatafuta past papers for the past 6 years. Unatafuta, unaangalia ni trend gani walikuwa wanajaribu kutumia wakiuliza maswali. Unapata swali limeulizwa karibu miaka yote 6. Kumaanisha hii lazima itaulizwa. Bwana asifiwe. Kumaanisha hii lazima hii swali itaulizwa. Bwana asifiwe. Unaangalia unaona hii mwaka fulani iliulizwa. Mwaka hii haikiulizwa. Iliulizwa mwaka hii. Kumaanisha hii haitaulizwa. Bwana asifiwe. Kuna ile trend wanajaribu kufuata. Sasa ukiwa wewe ni mtu wa bidii, you will come to find out the pattern they used to do that. Then you'll be able to pass your exams. Praise the Lord. Hivyo ndivyo tulikuwa tunafundishwa. Hivyo pia kwa mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Unamtafuta Mungu, unamtafuta usiku na mchana. Bwana asifiwe. Na hakika utaweza kupata kile ambacho unatafuta. Bwana asifiwe. Na inazidi nasema kwamba knock and the door will be opened to you. Bwana asifiwe. Kumaanisha we have not knocked. Praise the Lord. We have not knocked on the door that the Lord God should be able to open for us. Praise the Lord. Kumaanisha we are yet to knock on the door. Bwana asifiwe. Ni mlango gani huo unataka Mungu akufungulie mchana wa leo? Bwana asifiwe. Ni mlango gani huo umefungwa katika maisha yako? Bwana asifiwe. Unahisi kana kwamba mlango huu hakika umefungwa, na ninaomba Mungu tafadhali ukanisaidie. Bwana asifiwe. Unatafuta kazi haupati. Bwana asifiwe. Unatafuta kazi unaona yenyewe hii imeangukia. Bwana asifiwe. Hii leo ni yangu. Ukipata results unaambiwa, unajua sasa ule mwenye alikuja ule ule ndio alipata. Bwana asifiwe. Unakaa unasema enyewe hii ni yangu leo. Bwana asifiwe. Hii leo ni yangu. Bwana asifiwe. Mlango inakuja ya kufunguka ya kwenda ng'ambo, unasema yenyewe hii lazima niende. Bwana asifiwe. Unapata tu kuna delay kidogo, kuna delay kidogo, unajipata hauko kwa msafara. Bwana asifiwe. Ni mlango gani huo katika maisha yako mpendwa unahisi kana kwamba umefungwa? Bwana asifiwe. Mungu anasema knock on the door and he will be able to open the door for you. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Alafu inazidi ikisema kwamba which of you if his son asks for bread give him stone, or if he asks for fish will give him a snake? If you then though you are evil. Yaani sisi wanadamu tumeishi katika dhambi, sisi tunashinda tukitenda dhambi kila wakati, sisi ni waovu, hatumpendezi Mungu, tumekuwa chukizo. Lakini mtoto wako akikuuliza kitu unampa kile ambacho amekupa, na wewe ni mwovu. Bwana asifiwe. Mtoto wako akikuuliza kitu kizuri unampatia kitu kizuri, lakini wewe ni mwovu. Bwana asifiwe. Mtoto wako akikuitiza jambo fulani unampatia, unampeleka. Tuseme for example, Kuna mtu alikuwa ananipatia story, ananiambia kwamba kuna a lady somewhere alioleka kwa mtu na hajui yule mtu ni jambazi. Bwana asifiwe. Na hajui yule mtu ni nani? Ni jambazi. Yule mtu anaenda tuseme sehemu za Nakuru huko, anaenda anarobu watu, anaua watu, anafanya nini, na anarudi nyumbani na shopping. Baba anafurahi, mama anafurahi, watoto wanafurahi, dadi amekuja, amewaletea kila kitu chenye walikuwa wanatamani katika maisha yao. Huyu alikiitisha hii ananunuliwa, huyu akiitisha hii ananunuliwa, huyu akiitisha hii ananunuliwa. Lakini pesa ambazo zinatumika kununua vitu vile ni pesa za uovu. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu anafanya maovu to be able to sustain his family. Praise the Lord. Lakini hata anaitishwa kitu na mtoto wake, anapeana the exact thing that the child has asked him for. Praise the Lord. Na sisi je, wenye tumeokoka na Mungu wetu ni mtakatifu, anaishi kwenye kiti cha enzi, na Biblia inasema kwamba the earth and everything in it belongs to God. Praise the Lord. Kwa hivyo una maana kwamba ukiitisha Mungu anafanya nini? Anakupatia, kwa sababu he owns everything. Praise the Lord.
Amen.
Yeye kila kitu ni chake. Inarudi tena inasema gold and silver belongs to me. Ukiitisha chochote anafanya nini? Anakupatia. Yeye anapeana the gifts. Praise the Lord. He's the one who gives the gifts. And desire the greater gift, and he will give you. Praise the Lord. Kwa hivyo you just have to ask for the greater gift, and he will be able to do what? To give you what you desire in your life. Praise the Lord.
Amen.
Seeking God. How do you seek God? Unamtafuta Mungu namna gani? Unamtafuta Mungu namna gani? Bwana asifiwe. Kwa kukuja katika ibada kama hivi.
Amen.
Praise the Lord.
Yes.
Kwa kukuja katika ibada kama hii, wakati ambapo wapendwa wamekusanyika, fellowshipping together. Praise the Lord.
Amen.
Fellowshipping together each and every time people are meeting to praise and worship God, you are there.
Yes.
Praise the Lord. Wewe ndio unakuwa number one kupanga viti. Wewe ndio unakuwa number one, unakuja hata wewe ndio unafungua ibada. Bwana asifiwe. Unakuwa pale kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Worshiping the Lord every day. Praise God. Tusiwe tu sisi ni watu wa ibada ya Sunday peke yake. Bwana asifiwe. Tusiwe sisi tu ni watu wa ibada ya Sunday. Na Sunday yenyewe sio the whole day. Praise God. It is from 8 to 1. Praise the Lord. Tena tungoje another 8 to 1. Ukihesabu all those hours in a year, umemshukuru Mungu kwa muda gani? Bwana asifiwe. Ni muda mfupi sana. Praise the Lord.
Amen.
Praise God. Kwa hivyo tunafaa we worship the Lord every time you get the chance. Praise God. Every time you get the chance in your life, you worship the Lord. Praise God.
Amen.
Always depending on God for your strength.
Yes.
Praise Jesus. You depend on God for your strength. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba vita si vyenu. Bwana asifiwe. Anasema kwamba vita si za nani? Si vyetu. Vita ni vya nani? Ni vyake. Bwana asifiwe.
Amen.
Vita ni vyake. If there is somebody who has a question on that, mwambie ulize Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe. If there is somebody who has a question on that, mwambie mimi vita ni vya nani?
Amen. Yes.
Ni vya Mungu. Mimi nafanya tu ile kazi ambayo amenipatia mimi nifanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninajaribu kufanya ama ninafanya kazi ambayo Mungu amefanya nini? Ameniambia mimi nifanye ile kazi ambayo aliniomba mimi nikafanya katika dunia hii.
Yo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jana nilikuwa naambia mpendwa kwamba siku ile tutaenda mbele za Mungu, Mungu atasema either welcome home my good and faithful servant, ama akufanye nini? Akutupe nje. Lakini hata kuambia welcome home my good and faithful mshirika wa Pastor Martin. Praise God. Haezi sema hivyo. Praise God. Hata sema welcome home my good and faithful mshirika wa Joy Community Faith Church. Atasema hivyo? Hapana. Atasema welcome home good and faithful servant. Kumaanisha kila mtu ana majukumu. Praise God. Kila mtu ana majukumu yake ya kufanya katika nyumba ya Bwana na katika maisha yako. Praise God. Unaweza kuwa umekaa tu pale na wewe ni wa msaada kwa mtu fulani na haujui unafaa usaidie huyo mtu na mnaishi na yeye. Bwana asifiwe. Haujui wewe ndio wa msaada wa ule mtu. Bwana asifiwe. Wewe umekaa tu. Bwana asifiwe. And you will not know if you are not seeking God. Praise God. You will not know if you are not seeking God. Some of these prophecies ndio zitimie, lazima useek God. Praise God. Unapata prophecy inakuja kwa life yako. Naona siku fulani hivi hivi utapata kazi kitu fulani. And you are not seeking God. How will the prophecy be accomplished? Praise God. It cannot be accomplished if you are not seeking God. You have to seek God. Na ndio maana unapata mtu anasema, huyo alinipea prophecy ya uongo. Huyo alinipatia prophecy yenye si ya ukweli. Lakini ilikuwa tu ni ya ukweli, but you have to work on that prophecy. Praise God. For it to be able to do what? To come to pass. Praise God. By seeking God, doing Your mandate here on earth, and you will be able to accomplish what you are supposed to do in this world. Praise God. Rejoicing in the Lord. Praise God. That is how you seek God. Rejoicing in the Lord always. Rejoice in the Lord always, and I say, rejoice. Praise the Lord.
Yes.
Rejoice in the Lord always, and I say, rejoice. All seasons, nyakati zote.
Yes.
Unamfanya nini? Unamtukuza Mungu. You always rejoice in the Lord.
Yes.
You always happy in the Lord. Praise the Lord. Jana kuna mahali nilikuwa nasoma mahali kuna mtu alikuwa anasema kwamba kuna mtu alimuuliza swali, Mungu anafanya aje kazi?
Amen.
Praise God.
Amen.
Mungu anauliza huyu, Mungu anafanya aje kazi? Na nikajua ya kwamba ndio mtu aulize swali kama hiyo, lazima alikuwa kwa shida mahali. Praise God.
Amen.
Lazima kulikuwa na battle imefinywa mahali. Kuna shida mahali ndio mtu akuja aulize pastor, na huyu Mungu wako anafanya aje kazi? Praise God. Na huyu Mungu wako huwa anafanya aje kazi? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mtu akiwa ako sawa, vitu zake zinaenda vizuri, ako sawa, anaona ni kama ako tu kwa comfort zone, haezi uliza Mungu anafanya aje kazi. Praise God.
Amen.
Lakini Mungu anafanya kazi kwa nyakati zote. Ukiwa uko sawa, anafanya kazi. Ukiwa uko na unaona ni kama umefinywa mahali, bado anafanya nini? Anafanya kazi. So ni sisi wote, Mungu hajabadilika. Bwana asifiwe. Mungu ni yule yule jana, leo na milele. Praise God.
Yes.
Mungu hajabadilika popote.
Yes.
Unaweza kuwa unapitia ni mapito tu. Unaweza kuwa unapitia tu kidogo tu, taabu kidogo, lakini tomorrow is always a good day. Bwana asifiwe. Kuna msemo inasema there is always light at the end of the tunnel.
Amen.
Praise the Lord. Hawezi shinda tu kwa giza, kwa giza, kwa giza, kwa giza milele. Bwana asifiwe. Lazima kuna mahali Mungu ataonekana. Bwana asifiwe. So rejoice in the Lord always, kwa nyakati zote. Na pia you seek the Lord by coming to him in prayer. Praise the Lord.
Amen.
You seek the Lord by coming to him in prayer. Mchungaji Esther siku moja alitufundisha hapa akatuambia kwamba prayer is communication between you and God. Praise God.
Amen.
Communication between you and God. Na sio wewe peke yako unaongea, hata Mungu pia anafaa afanye nini? Aongee. Bwana asifiwe.
Amen.
Communication between you and God. Unamuongelesha Mungu. Unamwambia Baba, hapa tulikuwa tufanye aje? Bwana asifiwe. Hapa tulikuwa tuende njia gani? Bwana asifiwe. Hapa tulikuwa tu turn right ama left? Anakuelezea. Na hapa tulikuwa tufanye nini? Ni huyu kweli, huyu ndiye anafaa awekwe. Anakujibu. Hapo ndivyo unaweza kuwa na unamseek in that manner, exalting God's name. Jina la Mungu unafanya nini? Unaliinua, unalitukuza. Unasema Baba, jina lako litukuzwe. Bwana asifiwe. Unamwabudu, unasema Baba, jina lako liinuliwe. Bwana asifiwe. Jina lako lipewe sifa. Wewe jina lako ni la utukufu. Bwana asifiwe. Likitajwa mahali wagonjwa wanapona. Bwana asifiwe. Likitajwa mahali watu wanaokoka. Bwana asifiwe. Jina lako likitajwa mahali mapepo yanatoroka. Bwana asifiwe. Unasema jina lako lifanye nini? Liinuliwe. Hata kama niko hivi, lakini jina lako lifanye nini? Liinuliwe. Kuna wimbo unasema majina yako yote ni majina mazuri. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Sasa hivyo ndivyo tunafanya nini? Tuna seek God each and every single day of our lives. Praise the Lord. There are principles of seeking God. Praise God. There are principles of seeking God. Number one, humility. Praise God. Humility. Bwana asifiwe.
Amen.
Being humble. Praise the unyenyekevu. If I'm not wrong in Swahili. Unyenyekevu. Ukiwa mtu mnyenyekevu utaweza kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa mtu ambaye wewe unanyenyekea mbele za Bwana, wewe ni mtu unapenda watu. You put other people's problems before yours. Praise God.
Amen.
Unajali watu Asifiwe. Wewe ni mtu mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye unanyenyekea mbele za Bwana. Hata mtu akikuona, mwanadamu mwenzako akikwambia, "Ai, na wewe aki wewe ni mnyenyekevu." Bwana asifiwe. Yaani wewe ni mnyenyekevu. Ukiwa mtu mnyenyekevu, utaweza kumtafuta Bwana na utaweza kumpata. Bwana asifiwe. Utamtafuta Bwana na utafanya nini? Utampata. Kwa hivyo number one, humility. Be humble before the Lord. And the Bible says that humble yourself before the Lord and he will do what? He will lift you up. Praise God. Kwa hivyo kama unataka kuinuliwa, unataka kuwekwa viwango vya juu, fanya nini? Nyenyekea. Praise God. Just humble before the Lord and he will be able to do what? To lift you up. Praise God. Number two, fasting. Fasting. Praise God. Kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Bwana asifiwe. Kufunga na kuomba. Another way of seeking the Lord. Praise God. Ukifunga na kuomba, unaambia Mungu, Mungu nisaidie hapa. Mungu naombea hiki. We are fasting because of this. We are praying God for you to open doors because of this. He will be able to be found. Praise God. Tuwe watu wa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. When we fast and pray, we will find God. Praise God. Reading God's word daily. Seeking God. You can always seek God through reading the word of God. Praise God. Kusoma neno la Bwana kila siku. Bwana asifiwe. Ndiposa hata majaribu yakija, wewe utaweza kuyashinda. Bwana asifiwe. Majaribu yakija, wewe unajua neno na unajua, you know your rights as a child of God. Praise God. You understand your rights. Praise Jesus. You know what you have to do. Praise the Lord. Ndio maana unaona watu usipokuwa unajua sheria yako ya nchi, kuna mtu atakunyanyasa. Bwana asifiwe. Kuna mtu atakukalia ama atakukanyagia juu sababu hujui sheria. Bwana asifiwe. Sababu anajua wewe hujui, sasa atakukanyagia. Lakini ukiwa wewe ni Mkristo na unajua your rights as a child of God, the devil will not step over you. Praise God. Will not step over you. Another thing for you to seek God and find him, repentance and obedience. Praise God. Repentance and obedience. Ukiwa mtu wa kutubu dhambi zako na kukuwa mtiifu, Bwana asifiwe, basi utamtafuta Mungu na utampata. Bwana asifiwe. Utamtafuta Mungu na utaweza kumpata. Na hauwezi sema ati wewe ni mtakatifu sana ama sisi hatufanyi dhambi. No, we always go against God. Praise God. We always go, yani tunaenda kinyume na mapenzi yake juu ya maisha yetu. Tunaenda kinyume na neno lake. Bwana asifiwe. Tunawakosea wenzetu kwa mambo mengi. Kuna jambo unaweza ongea labda umemkwaza mtu na ujui. Bwana asifiwe. Kuna kitu unaweza fanya halijamfurahisha mtu, lakini wewe kwa mawazo yako unaona kwamba uko sawa. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunaenda mbele za Bwana kwa msamaha na kutii mambo ambayo Mungu anataka tufanye. Bwana asifiwe. Kutii neno la Bwana, kutii wenzetu wale wako seniors. Praise the Lord. Unatii Mungu, basi ukimtafuta utaweza kumpata. Bwana asifiwe. Pia another thing ni perseverance in seeking God. Praise God. Unamtafuta Mungu leo, hajapatikana. Unamtafuta kesho, hajapatikana. Unamtafuta kesho kutwa, hajapatikana. Alafu una give up, unasema huyu Mungu hata hapatikani. Bwana asifiwe. Unasema huyu Mungu hata hapatikani. Bwana asifiwe. Ndiposa unapata mtu anauliza jambo swali kama how does God works? Praise God. Ndiposa unapata mtu anauliza swali kama how does God works? It is because we have not persevered. Praise God. Tunakuwa watu wa uvumilivu. Bwana asifiwe. Ukikuja kanisani unavumilia, baraka zako ziko mahala pale. Bwana asifiwe. Na Mungu ataweza kukupata. And fellowshipping together each time you get the chance, You fellowship together. Bwana asifiwe. Kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu wapendwa. Mengine tunayajua, mengine hatuyajui. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi sana. There are a lot of things that God is doing in our lives. Some of them we know them, some of them we don't. Praise God. Mambo mengine hatuyajui. Bwana asifiwe. Labda kuna kitu kilikuwa kikufanyikie pale nje, lakini Mungu akazuia. Sasa hiyo haujui. Bwana asifiwe. Labda kuna kitu kilikuwa kitendeke, lakini Mungu anazuia. Hiyo hujajua, na kuna mengine unajua. Bwana asifiwe. Hivyo those are some of the things that we get in seeking God. Praise God. You experience God's presence in your life. Praise God. Unasikia tu uwepo wa Bwana katika maisha yako. Unasikia tu uwepo wa Bwana katika nyumba yako, katika kazi yako, unasikia tu ni uwepo. Bwana asifiwe. Ukiwa ni mtu unamtafuta Mungu sana, unasikia tu uwepo wa Bwana katika nyumba yako, katika maisha yako. Alafu another thing ni ukimtafuta Mungu lazima utampata. Bwana asifiwe. Lazima umpate. Na Mungu pia anajibu maombi. Bwana asifiwe. Ukimuomba Mungu anafanya nini? Anajibu maombi. And then you also walk in provision. Praise God. You walk in provision. Yaani wewe unapata kile ambacho unahitaji katika maisha yako, Mungu anakupatia. Bwana asifiwe. Unapomtafuta kila siku, kila wakati, you make time with him. Everything you need in your life, God provides. Praise God. Mungu anakupatia katika maisha yako. Mungu anakupatia security. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kama jana tulikuwa tunamuhimiza mwenzetu kwamba wakati now the new vice president alikuwa anaenda sasa kuapishwa. Bwana asifiwe. Alikuwa anaenda pale KICC kuapishwa. Alikuwa na security yake hiyo masaa. Bwana asifiwe. Alipoapishwa tu pap, Bwana asifiwe. Ile security alikuja nayo ilibadilishwa. Bwana asifiwe. Kile kiti alikalia kabla hajaapishwa kilibadilishwa. Bwana asifiwe. Ile gari alikuja nayo ilibadilishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye amekuwa ni mfanyikazi wa serikali wa kiwango kingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anafaa alindwe kwa seriousness. Praise God. Alindwe ile ya kabisa. Praise the Lord. Haizi kuwa amepewa tu ile security alikuwa nayo akiwa CS. Praise the Lord. Alibadilishiwa security. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi yake. Bwana asifiwe. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu and you are very serious about your work, then God will provide the best angels, praise God, to look over you. Praise the Lord. Security yenye Mungu atakupatia ni ile ya nguvu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kilikuwa kitendeke kwako hakitatendeka. Bwana asifiwe. Ndiposa unaona sisi tunaishi, tunatembea. By the way, me am a living testimony. Praise the Lord. I am a living testimony. Ile maisha nimeishi kama mimi ni mama mchungaji mahala hapa kwa kanisa, na ile maisha nimeishi kabla nikuwe mama mchungaji ni tofauti. Bwana asifiwe. Kuna ile neema ambayo nimeona, kuna ile security nimefeel, na kuna vile niko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa wewe unamtafuta Mungu mpendwa, mtafute kwa roho na kweli. Bwana asifiwe. Mungu anatupenda. Mungu anataka tumtafute, anatungojea tumtafute kwa shida, kwa hali na mali, tumtafute. Bwana asifiwe. Na anatuhakikishia, he has given us the assurance that when we seek for him, we will definitely find him. Praise the Lord. Kwa hivyo ningependa kuwa encourage this morning that when we seek for God, it doesn't matter the situation. Praise the Lord. God is always there to hear us. He has given us his word today that when we ask him, he's going to give us. When we knock, he's going to open the door for us. When we seek him, we shall definitely find him. Praise the Lord. It doesn't matter the situation. It doesn't matter where you are coming from or where you're going. Just seek the Lord. The Lord will always be found. Praise the Lord. Tushike ushirika. Tushike nini?
Ushirika, tuwe watu wa kumtafuta Mungu kila wakati, kwa maombi, kwa ushirika, kwa crusades. Kama tunapanga crusade, watu wapatikane tafadhali. Praise God. Tumtafute Mungu, tutangaze injili. Yesu alipoenda alisema, "Go ye into the nations and spread what? The gospel." Mtafute disciples. Praise the Lord. Hauwezi ukafanya hivyo ukiwa umeketi. Bwana asifiwe. Hauwezi ukafanya hivyo ukiwa tu umekaa. Lazima ujihusishe na wenzako ambao wanafanya kazi hii ya Mungu. Bwana asifiwe. Tukiita mkutano tunasema, "Today we are fasting, let us fast. Today we are worshiping the Lord, let us worship the Lord. Today we are supposed to do this and that, let us avail ourselves." Bwana asifiwe. Na Mungu ataweza kutusaidia. Bwana asifiwe. Atatujaza nguvu mahali ambapo una feel like you don't have any hope anymore. Praise God. You feel like you don't have any hope. Bwana asifiwe. Mungu hapo ndipo anapokuja. Bwana asifiwe. Anakuja na anatenda. Anakuja na anakupatia kile ambacho unatafuta. Anakuja na anakuinua viwango vingine, ili mradi tu umtafute. Bwana asifiwe. Tafuta Mungu na ataweza kupatikana katika maisha yako. Praise God.
Amen.
You also have to walk in understanding. Uelewe Mungu anataka nini katika maisha yako. Uelewe Mungu angependa ufanye nini. Bwana asifiwe. Angependa umsaidie nani? Bwana asifiwe. Angependa ufanye kazi gani? Bwana asifiwe. Ukimtafuta Mungu utajua ni nini iko ndani yako. Bwana asifiwe. Because all of us are servants. Praise the Lord. All of us are servants and we have to seek God to give us the direction, to seek God to help us to know what we are supposed to do while we are still here. Praise the Lord. Sababu ukikufa unajua hakuna chenye hautaimba, hautaomba, hautahubiri injili, hautaruka, you will not do anything. If you are alive, do it. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo Mungu ataweza kuwatubariki sisi sote, na ninajua tutaenda mbali tukiwa tumejua kwamba we have and we ought to seek the Lord. Praise God. Mungu akawabariki sana. Hilo ndilo neno la Mungu siku hii ya leo.